Ni kuwa magari 200 ya uchukuzi wa umma yanayohudumu kwenye barabara ya Kisumu-Bondo yamepokonywa leseni zao kufuatia ajali ya barabara ambapo watu sita waliaga dunia. Halmashauri ya uchukuzi na usalama imesema magari hayo ya chama cha ushirika cha KISTAG yatachunguzwa upya na madereva kufanyiwa majaribio tena kabla ya kuruhusiwa kurejea barabarani. Hatua hiyo imejiri siku chache baada ya halmashauri hiyo kuyapokonya leseni za kuhudumu magari ya chama cha ushirika cha Memba kufuatia kisa ambapo abiria alirushwa nje ya gari moja.
Zaidi ya magari 200 wanachama wa chama cha ushirika cha KISTAG yamesimamishwa kuhudumu baada ya mojawapo ya magari hayo kugongana na lori kwenye barabara ya kutoka Kisumu kuelekea Bondo ambapo watu sita waliuawa. Duru ziliarifu kwamba dereva wa gari lililohusika kwenye ajali hiyo hakuwa na leseni ya kuhudumu.
We are summoned to come here to inspect all for inspection for all of our fleets, so that when we resume our operations, our vehicles will be up to date to do the general public service job.
Mkurugenzi wa halmashauri ya uchukuzi na usalama George Njao alisema halmashauri hiyo itawachunguza madereva na utingo wote wa magari hayo kuhakikisha wametimiza masharti ya kuhudumu. Majuma mawili yaliyopita, halmashauri hiyo ilisimamisha shughuli za uchukuzi za magari ya chama cha ushirika cha Memba baada ya mwanamke mmoja kufariki baada ya kurushwa nje ya gari lililokuwa likienda.